Wengi maarufu tunawasimamisha barabarani, wengine tukutana nao mtaani, lakini leo nimeamua kuja mpaka pande za Bahari Beach kuja kukutana na moja kati ya wakali tokea Afrika Mashariki. Yeye ni moja kati ya watu wanaweza kusema kwamba ni waasisi wa Bongo Flava, kwa sababu umeweza kufanya mziki huu kufikia sehemu ambako imefikia sasa hivi, mpaka watu wanatengeneza mamilioni tangia wao wameanza mpaka leo, wametengeneza njia kwa wasanii wengi sana, akiwa ni mfano kwa wasanii wengi. Lakini nyimbo zake nikwambie zote, yeye unaweza pia kumuita kama Triple T. Yeye mwenyewe ajiita mwalimu wa walimu. Kwa nini nimemuita Triple T? Kwa sababu nyimbo zake nyingi zinaishia na herufi au neno ambalo lina herufi T mwishoni. Mfano Violet, mfano Anita, mfano Mapito. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa Afrika au mfuatiliaji mzuri sana wa Afrika Mashariki na wasanii wa Afrika Mashariki, utakuwa ushafahamu mimi namuongelea nani. Hapa ni nyumbani kwake. Hii ni surprise kwako. Ni nani imefuata leo? Utajua baada ya kufunguliwa. Krish, mambo vipi ndugu yangu? Mambo yanaendaje? Upo? Huyu jamaa yupo ndani? Asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum jamani. Ah! Bwana Matonya, ni aje brother? Mambo vipi? Kaka, maisha yanakaa mazuri sana. Bwana vipi fresh? Poa, mia. Richi Moko.
Kama vipi? Kama kawaida.
Mambo vipi?
Ndani ya nyumba.
Poa. Hongereni kwa kuweka Coca-Cola kwenye meza yenu.
Na mimi na mimi nigonge kidogo ama
Matonya, naomba unyanyuke na kinywa chako. Tuna mengi sana ya kuongea na Matonya. Jamani, samanini sana. Namuiba huyu jamaa kwa dakika chache kidogo.
pate kidogo.
Lakini zaidi nataka tuongelee kuhusiana na gari ambayo sasa hivi umeegamia, ambayo mimi nafahamu ndio gari ambayo unaipenda sana, mara nyingi tukutana na kuwa ndio uko nayo. Brevis. Kwa nini umechagua kuwa na Brevis?
Ya Brevis nimemchagua. Unajua Brevis ni baba wa Mark X au vipi bana, pia ni baba wa Verosa. I mean Progress pia ambayo ni pacha wake yule Progress hiyo.
Progress pia?
Kwa hiyo nimemchagua ni baba, mimi ni baba pia kwenye mziki, japo kuna mababa ambao wamenitangulia. Respect kwa kina Jeezy, Professor J, Dully Sykes au vipi, Mr Paul au vipi bwana.
Kina Mr. Paul.
Kwa hiyo respect kwao, wao ni mababa, lakini na Matonya pia ni baba kwa namna moja au nyingine, ndio maana nikamchagua gari naye baba vile vile.
Ah, okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wote ambaye labda alikuwa hafahamu, ukweli ni kwamba Brevis ni baba au ni pacha wa Progress, lakini ikiwa imeboreshwa zaidi.
yeah.
Una gari ngapi sasa hivi?
Yeah, na gari ambayo napenda kutumilia sana kutumia hii ambayo ni hii Brevis, lakini pia na Noah hapa ambayo mnaiona, ambayo mara nyingi nikienda mikoani kama nasafiri Tanga, Dodoma, wapi, kwa sababu ya dancers nakuwa na washikaji team, kama unavyoona nakuwa na timu kubwa sana.
Ni Brevis? No, ambayo naiona pale nyuma. Dancers, okay. Okay. Okay.
Napenda kuishi na watu.
Upande wa pili naona kuna gari ambayo naona bado imefunikwa, haijafunuliwa.
Hizi ni gari ambazo ya zilikuwa kama gari tatu nne. Nilikuwa nimekwambia najishughulisha kidogo. Actually napenda muziki. Biashara yangu kubwa mimi ni muziki. Sina biashara nyingine. Sema Mungu amenipatia kipaji chingine, mapenzi na watu vizuri, kuishi nao vizuri. Kwa hiyo nimekuwa napata biashara nyingi tofauti. Kwa hiyo nimeingia pia kwenye biashara pole pole za magari. Kwa hiyo kulikuwa na parking kubwa hapa kama unavyoona, magari mengi ya sasa hivi imebaki safi.
Okay, naona space ni kubwa sana pale.
Kulikuwa na gari nyingi, zilikuwa gari nyingi, zilikuwa Prado ni model, kulikuwa na Benz, kulikuwa na nini pale, kulikuwa na gari nyingi.
Ah, hiyo ni safa ambayo umefunika. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi imebaki ile pa hizi za biashara.
Ah, kwa hiyo hizi unauza. Okay. Lakini wewe mapenzi yako yako kwenye gari ambayo unaimiliki ni Brevis.
Lakini pia wako ambao wananiwezesha niweze kufanya hizi biashara.
Kabla hujakuwa na gari na wakati umekuwa na gari, kitu gani ambacho unataka kusahau?
Yeah, nimependa swali zuri, lakini nataka kukuelezea kitu kirahisi sana ambacho lakini pia ni kigumu sana. Kwanza mimi ni mtoto wa chini, mimi ni maskini wa chini kabisa ambaye anajitafutia mwenyewe. Kwa hiyo kama maskini, lakini maskini ambaye anajielewa, naelewa, mimi siwezi kutamani gari wakati sina nyumba. Kwa hiyo mimi sikuwaza kukuwa na gari katika maisha yangu, wala sikutamani mziki. Mziki nilikuwa naupenda, baadaye ukanichagua ukataka awe rafiki yangu kama wewe. Kwa hiyo mziki umeniambia Matonya, nataka kuwa rafiki na wewe.
Na ukakubali kufanya.
Nikakubali kuwa na rafiki yangu ambaye ni muziki. Alafu muziki akaniambia muziki, mimi nina heshima, muziki ananiambia, kwa hiyo Matonya, inabidi upate nyumba mzuri. Kwa hiyo nikautumikia ukanipa nyumba nzuri. Moja, mbili, tatu na nyingine tofauti. Kwa hiyo muziki ukaniambia hatutaki utembee na, lakini mimi nimechagua kutembea na mguu, sawa. Lakini sikutamani niseme Mungu akinipatia au nitamani gari kwa rafiki yangu anatembea na mimi, sikuwa na hizo.
Mimi nimezoea maisha ya chini. Mimi nilikuwa natamani kukaa na ndugu, jamaa, rafiki. Nimetamani anayenipenda nimpende, asiwe tajiri awe maskini.
Kitu gani kikufanya wewe kuwa na gari yako kwanza?
Mziki ndio umeniambia huwezi kutembea na mguu, lazima utembee na gari. Kwa hiyo rafiki yangu mziki akaniambia nunua gari. Nikanunua gari.
Gari yako ya kwanza ilikuwa ni gari gani?
Actually mara ya kwanza nanunua gari nilinunua Peugeot, ilikuwa Peugeot ya. Nikanunua gari ya kwanza Peugeot, baadaye nikapata zikatoka nani new model Starlet.
Kwaje experience yako wakati huo unanunua Peugeot? Kwa mara ya kwanza gari yako ya kwanza.
Bahati nzuri au mbaya, hichi kipindi kinanihusu sana, maana mimi nilikuwa fundi garage.
Nakumbuka historia nzuri kabisa.
Nilikuwa nafanya Lali garage Tanga pale.
Hii ni historia ambayo sikuigusia, lakini ukweli kwamba huyu jamaa alikuwa fundi garage kabisa.
Nakumbuka. Yeah, nilikuwa yeah.
Kwa spana kapiga sana.
Pige sana unajua. Kwa hiyo yani yeah.
Leo inawezekana tukawa tuna spend muda mrefu sana na Matonya kwa sana experience kubwa sana kuhusiana na magari.
Yeah, kwa hiyo nilifanya kwenye garage kubwa pale Lali Tanga pale. Lali pale garage ambayo tunatengeneza magari ya serikali na nini. Actually Mungu amlaze pema shangazi yangu Mama Kabwanga na babangu mzazi Shabani Ramadhani. Kwa hiyo walinipa nafasi kubwa ya kujitumisha katika maisha yangu.
Ni kitu gani kibaya ambacho kimeshawahi kutokea tangia uwe na gari?
Kuharibikiwa barabarani mbali na ni usiku. Niliharibikiwa barabarani, nilitoka zangu Singida, napita Dodoma.
Nielezee hiyo. Aha.
Singida tulikaa pale, tunakuwa natoka kwenye show.
Ulikuwa unatoka kwenye show au?
Tukatoka spidi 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 spidi. Usiku saa 3 hivi tunashauriana sasa bana, tulale Dodoma, tulale wapi? Bana gari ziko fiti bana, tutembeni. Kwa rafiki zangu wawili, mmoja alikuwa na Mark X, mimi nilikuwa na gari ndogo, Prado short chassis ile. Spidi spidi spidi, bahati nzuri au mbaya, hizi barabara siku hizi wanatengeneza, wanaweka zile nani bana, hii barabara blockade, kwa hiyo uruhusi kupita, unabidi uzunguke chini.
Na uzunguke. The reserved road.
Tukapiga zile nani zote zile.
Mko ngapi hiyo?
Tupo watu wanne nyuma kwenye gari, kuna watu wanne au tuko watu wanne.
Aha.
Tukapiga zile, piga zile taa zikashake, taa zikavunjika kwa sababu ya kufunga mikanda. Wengine walifunga mikanda, nikatoka nje. Kapiga basi tairi ya kushoto. Bahati nzuri au mbaya ilikuwa tambarare, unajua kwa wamefungua barabara yote. Basi tukajikuta tuko porini. Vizuri tu. Kwa ujinga wetu hatukuwa na spare, hatukuwa na chochote.
Wote wazima.
Tairi ya gari ndogo ile kwenye Prado haingii. Unafanyaje? Tatu hapo, tatu na nusu.
Ah, kwa hiyo mlikuwa kwenye Prado na gari ya chini Mark X.
Mbona gari ndogo? Yeah, yeah.
Kwa tairi ya Mark X haingii kwenye Prado.
Huwezi mjomba.
Aha.
Mjomba ana spare lakini hawezi kuniazima. Rahma za gari.
Kitu gani ambacho kizuri sana kishawahi kutokea tangia wewe na gari? Ambacho da bwana, ile gari linaokoa sana siku hizi. Yaani sije kuna gari singefeli.
Gari inasaidia vitu vingi. Gari yako matatizo usiku wa manane. Niko I have a kid, sio eh? Niko na mtoto wangu anaitwa Imran. Bahati nzuri au mbaya yuko hapa, yuko shuleni. Kwa hiyo mtoto ni mtoto, unajua ameanza tangu anazaliwa hayuko sawa mpaka anafikisha. Unajua mtoto lazima asumbue kipindi anazaliwa, unajua hali ya hewa na nini. Kwa hiyo sasa hivi ndio namfurahia mwanangu kwa sababu amekua, sio? Kwa hiyo gari inasaidia kwa kweli, kwa sababu saa 8 usiku, saa 9 pandisha tu vioo vyako, unawasha kimbunga kidogo kidogo, unamdanganya mtoto na kimziki kwa mbali.
Tatizo ikitokea nyumbani.
Kwa hiyo inasaidia kwa kweli, inasaidia. Kwa hiyo tunashukuru gari inasaidia, kwa hiyo kumpeleka mtoto hospitali. Hata majirani zangu wanajua, majirani, unajua nimekaa sehemu tofauti tofauti sana. Kwa hiyo majirani zangu wengine pia, Matonya, tunaomba tufanyie moja mbili. Tunawasaidia. Hizi gari sio zetu tu wenyewe. Majirani wengine wanaumwa saa nyingine, unaelewa?
Unasaidia.
Tuko mikoani huko, unajua tuko na magari, kwa hiyo
Nashukuru sana kwa kunionyesha kwamba wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao ni good heart. Mtajie ngoma yako namba 5.
yeah, namba 5 kuna mtu mmoja ananifanya nionekane kwamba Matonya vizazi vyangu, unajua kizazi changu kiko kingine kinaitwa Bwana Tundaman.
Okay.
Tundaman ni mdogo wangu ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu.
Lakini machachari sana, lakini machachari yake tuyaache. Ila napenda nyimbo yake moja inaitwa Msambi Msambi Nugwa.
Msambi Nugwa.